Na hataki kushughulika na matendo ya Mungu aliyoyatenda ama anayozidi kuyatenda. Wakati wote ukumbuki matendo ya Mungu mbele zake kabla kuomba, ataona siku moja unamzoea. Ukienda kwa maombi ni lazima ukubali kumsihi ama kusali. Hiyo kumsihi hiyo kwenda mbele yake. Bwana asifiwe. Hiyo nimesema ni ya Filipi 4 walio ambao wamefika saa hii pale mstari wa 6. Msijisumbue, Filipi 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaenda mbele ya Mungu lazima uwe mtu wa kumwambia maneno mazuri inaomfurahi. Asante Mungu muumba wa mbingu na ulimwengu. Asante Jehova muumba wa vyote. Asante Jehova muumba wa nyota, jua na mwezi. Asante Jehova ambao ulifanya kuwe na ardhi, mahali kuna milima na mabonde, mahali kuna mito. Kama mto uko hapa, wewe hujui unapelekaga wapi maji? Huu mto uko hapa. Mito yote ulimwenguni kuna mahali inaendanga maji inaelekea. Kumbe hakujai jaa mpaka marefu. Hebu wewe jaribu kununua tanki ya 10,000 or 1 million liters, sijui cubic liters hizo. Mvua inyesha vizuri, inajaa na inaanza kumwagika, inaletea watu shida. Demu inajengwa mahali na watu dunia hii tu, unakuta lazima itengenezewe outlet. Why? Sababu itajaa. Mbele za Jehova lazima ukitaka akusikie na uwe rafiki ya Mungu, lazima uwe mtu wa kwenda mbele zake na kumwambia mambo aliyoyatenda. Kama kuna mama alikuwa mgonjwa for 12 good years. Imagine mama kama huyo 12 good years alipokutana na Yesu akapona. Na wewe unataka kuombea mgonjwa na hutaki kutaja maneno kama hayo mbele ya Mungu, hata kusikia sana. Unataja aliyoyatenda ndio atende zaidi.
Zaidi.
Si ni kama wewe mtu azoe kuja kwako, azoe kuja, anaingia kwa nyumba, anakula, anakunywa kwako, alafu anatoka akiwa amenyamaza. Yaani anakuja asubuhi, anakula mkate imepakwa siagi ama Blue Band na mayai, anangoja hadi saa 4 uji na githeri hiyo ama uji na kitu kingine, uji na mandazi, anakula, alafu akikula tu ni kutoka na kuenda. Utafika mahali useme na mama fulani si mama mzuri, hana shukrani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, ngoja mfalme wa nchi akuje mahala kama hapa, mfalme ama mtu mkubwa akuje ingie hivi, either governor, rais, whoever, ati naye mwenye ako hapa mbele hata hatambui kuna mtu ameingia, hatambui. Kwa sababu unaona rais akienda mahali hata kama ni kanisani, hiyo kanisa lazima iwe inajua, Bwana asifiwe, na imeandaliwa kabisa.
Amen.
Na rais anapoingia lazima watu wapige makofi. Haleluya.
Amen.
Na akiwa pale umshukuru kwa yale mema amefanya. Unajua ukipata nafasi ya kwenda kwa rais hapa wetu hapa, uende ualikwe tu hapo State House. Lazima uende hapo na hekima ya Mungu kabisa. Babu unaenda kukutana kuna mama fulani alikutana na former rais kwa kichaka mahali. Na finally hiyo mama after kukutana tu kulisababisha apate ng'ombe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbele ya mfalme wetu ambaye ni Jehova, ukitaka mpendane na Mungu, wewe kwanza watakuchagulia shida zako. Jehova, kwa nini napitia haya? Kwani unipendi? Wewe atakugonga tu na atakuchapa finally. Why? Sababu humtambui. Unafaa kwenda mbele ya Mungu, asante Jehova, unafanya kunyeshe. Asante Jehova mwenye milima na mabonde. Asante Jehova mwenye jua, nyota na mwezi ni zako. Asante Jehova, unafanyaga tuwe na mchana, unafanyaga tuwe pia na usiku. Haleluya. Asante Jehova, hakuna mtu anayezuia usiku uingie ama asubuhi ingie. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Unapoongea hiyo maneno mbele ya Jehova, ni lazima ateremke mahali huko.
Amen.
Kwa sababu wengine mnasemaga naenda kuomba ninasikia nikinyongwa, sina breakthrough. Why? Sababu wewe umetangulia na huna nguo.
Jehova, nimeaibika aje hivyo bila nguo? Disemba ndio hiyo, Krismasi ndio hiyo, watoto wangu hawana. Hapana, muinue Jehova kwa kuwa hai mwaka mzima.
Mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eni, sio vyema kwenda kwa maombi utangulie mbele, utangulie kwa Mungu na mashida yako. Musihi, mtabue. Haleluya.
Amen.
Na wakati mwingine piga magoti unaposihi Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema kupiga magoti. Although kuna watu wanasaidia kwa kusimama wakiomba mara mingi, mwingine anasaidiwa kukaa chini, mwingine kulala na tumbo, mwingine hivyo, mwingine hivyo.
Mm.
Mimi nasema kama venye mtu anasaidiwa asonge mbele.
Hivyo ndivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko hapa inasema tukienda kuomba ya kwamba na okay, usali na kuomba pamoja na kushukuru. Ni watu wangapi hapa Kenya? Haleluya.
Amen.
Wanafikaga mahali wanasema, Jehova, nitaenda fasting ndio nikashukuru wewe. Jehova, nimeenda kuinua ibada ya kushukuru Mwokozi. Nimejua umenitendea mema, nimeyaona, ninataka kukushukuru. Watu wengi wanajua kusihi Bwana, wengine ni waombaji kabisa, lakini maibada ya shukurani hawakumbukagi. Unajua leo shukurani itagusa mfuko wako.
Mm.
Unajua kusihi Mungu hapa kumuomba. Haleluya, kuna mahali ya kutaenda kukosa kuingiana na mambo na mapesa ama kuomba kumsihi hiyo. Lakini kushukuru ndio unakutaka umeanza kudaiwa mabahasha hapa ama masadaka.
Amen.
Watu wenye wapendi kutoa pesa kanisani wanasemanga wakisema wachungaji, unajua walijipenda mpaka wanatajaga tu pesa. Tena kanisani kwetu tumeitisha shukurani. Tunaitisha kwa shukurani wakati mbingu limesema linadai. Kuna wakati kama hii jina la Emmanuel, Mungu hudai shukurani.
Shukrani
Amefanya kazi miezi fulani, unasikia kwamba kuna ibada ya shukurani pale. Why? Sababu Mungu ukizidi kumuomba sana bila ibada ya shukurani atakataa maombi yako finally. Atai reject. Itakosa kuvi.
kufika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni pamoja na kushukuru na haja zenu na sijulikane na Mungu. Kwa hivyo haja za watu wa Jehova, sikiliza, kabla kumpelekea haja ni lazima pale juu tumesema wewe mtu wa kufurahia pale wa Filipi 4 mstari wa 4, maandiko inasema furahini katika Bwana siku zote. Kwa hivyo mtu anataka kuwa mwombaji mzuri na wa kwenda mbali spiritually, lazima awe mtu wa furaha. Haleluya.
Amen.
Number 1, furaha. Na ni furaha ya kila wakati.
Kila wakati.
Usianze kuniambia bwana yangu ananifanya, wakati anakufanya vibaya sana furahia. Wakati unafurahia ndio unaweza kwenda mbele ya Mungu kumstaki kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Inasema furahini siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Kwa hivyo tuwe wapole, tuwe wavumilivu. Na tunapokuwa hivyo Mungu hakuangi mbali na kuja. Na nikasema kwa nchi yetu ya Kenya hapa, nyinyi ambao mko chini mpaka watu wengine wanaanza kuchapa kanisa, wanasema ndio ilipoteza nchi. Nchi haijapotea. Shida watu ni kutoomba, wajue mbingu inasema nini.
Amen.
Saa hii tunaongea na nyinyi hivi, tukienda next month mwezi wa pili tukielekea hivyo, venye naona mahindi iko, venye naona mahindi mahali inaelekea, watu wengi hapa watasahau na duka.
Mm.
Watasahau na duka. Hiyo pesa huko utapeleka wapi? Watasahau na maharagwe kuendea kwa duka.
Utatumia.
Watasahau hata wengine wanunuaji sukuma siku hizi wanaendaga kuchuna makude huko na kanyasi kingine nilisikia kakisemekana kanaitwa muhika na ihu. Unajua kuna kanyasi nilisikia hapo siwezi kula jameni. Hapo ika nokega.
Iko tamu. Eh.
Nilisikia mama fulani na akapata Afrika na jimele kana jikana kenyewe.
Mm. Mm.
Kanaitwa mmoa. Ukaikana ihu kanya mukau. Kana wa ni wa mama alikuita hivyo ama ni aje kulienda. We! Nimesema Kenya, God is on the way. Na mwaka mpya unakuja na mambo ma.
Apia.
Haleluya. Anasema pia pale msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haja za watu wa Mungu zinafaa kujulikana hoya. Eh? Haja za watu wa Mungu zinafaa kujulikana mbinguni ama kwa marafiki? Eh? Unajua kenye kimepoteza watu wengi duniani ni sababu watu wengine ni wavivu wa maombi, kusali ni shida, kusihi Mungu ni shida, yaani kusali wakiomba ni shida. Watu wengine ukimuuliza aliomba lini 1 hour mfululizo, atakwambia Njoroge, ndageretie muda ndaiguire nilijaribu nikasikia kiu hapa. Haja zenu, haja za watu wa Jehova, haja za nchi ya Kenya, haja za makanisa, haja hiyo na hiyo na hiyo, haja za watoto wetu kusoma, mambo na school fees, haja zote, haja za watu wa Mungu, haja za mambo yote na zijulikane na Jehova mwenyewe, na zitajulikana aje? Through maombi.
Amen.
Kenya kinafanya watu wengi walemewe mpaka spiritually ni sababu ya kuwa chini katika maombi. Maombi unafaa kuomba kila saa, kujuliza Mungu shida, kuomba zaidi.
Zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sema Mungu tazidi kuonekana.
Mm.
Pale inasema na amani ya Mungu ipitao akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo hapo kuna kitu inaitwa pale na amani, amani ya Mungu. Amani ni mara ngapi duniani? Unajua amani ni mara ngapi duniani?
Mm.
Amani. Amani ni mara nyingi. Haya, kuna mtu anapataka amani wakati ako na pesa. Kuna mtu unaweza pea 10,000, angalia, na alikuwa mweusi awe mweupe hapo hapo. Na kutoka hapo aanze micheko. Hii chaji nimeiona watu wakiwa chini kimaisha, chini. Wanapookoka kunapoanza kubadilika, fridge iko na tomato sauce, iko na chipo, iko na mayai, iko na hiyo fridge iko sawa. Unakuta mtu huyo wakati kuko sawa kabisa, mzee alimpa 2,000 jana, tena akapewa ingine mbili na haitishi change na mzee. Nimekwambia fridge iko sawa, iko na hiyo, iko na hiyo, yani amefanyiwa shopping. Unasikia hapa anasema kanisa hata angojei kupewa ushuhuda, anasema waambie mwenye naokosa service leo niko na ushuhuda, anakuja hapa. Bwana asifiwe kanisa, haleluya. Mimi naokoka Yesu ni Bwana. Hii church ni ya Mungu, imagine. Hiyo ni hata sijakaa niko na wiki mbili na mzee ameanza kufanya mambo mazuri. Really? Yaani kupitia venye yako kwa mfuko yake iko, kupitia venye mzee wako wanapelekana. Unajua unakuja hapa tu mbingu linaanza kufunguka, linaanza kufunguka, lakini majaribu lazima ikuje, wakati wa majaribu ukifika. Unakuta mtu atakanisa anafika mapema. Hii na hata anaenda akisifu Mungu kabisa, akiambia watu wote, kweli kuna kanisa nilienda 2 weeks only. Kwao kumebadilika venye mjaiona. Wewe unashindwa na kuelewa Musa aliongoza Wanaisraeli pale kutoka 15 verse 22. Wakiwaongoza tu wakakuta jangwa. Inaitwa ya Ashuri. Walienda siku tatu wasipate maji. Hata walienda kupata maji walikuta ni machungu. Kuna watu katika ulimwenguni wa roho wanataka tu ile mambo matamu matamu matamu. Dada matamu matamu. Shida ikija mauzito, Emmanuel sio kuzuri, sitashiriki tena. Wiki tatu kulikuwa kuzuri tena ukaharibika. We. Mimi kuna watu najuaga ushuhuda wao unatokana na kile kitu wako nacho kwa mfuko. Ama maisha fulani wanapitia mazuri. Wakikuta kamlima tena mnakuta haongea kwa chachi pale nyuma. Anaulizwa na watu, na siku hizi nimetulia. Wewe wachana mimi wewe. Tatigana ni. Tatigana ni. Hapana, mama fulani umetulia aje siku hizi? Na wiki kama tatu umekuwa sawa, nini inaendelea? Hapana, hapana, hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mzee anaweza kuja jioni moja akuzuie kuja church kama ile unaipenda kabisa. Akwambie hiyo church sitaki kukusikia tena. Sitaki kukusikia. I want to tell the truth. Kuna watu ushuhuda wao unatokanaga na venye kuko saa hiyo.
Haleluya.
Amen.
Na haswa material things, material things. Nakwambia kuna mtu akikuwa na 4,000 kwa mfuko, 4,000 tu. Hata na hao watu watumiangi pesa vizuri. Hata kukula si ati wanakulaga vizuri. Unajua kuna mtu akipata na akona 10,000 akienda Githurai hata kuingia ile hoteli inauzwa nini inauzwa bei kali. Hata anaweza kuuliza wewe na simu, halo, niko Githurai, ile hotel kuna hoteli inaweza kula affordable. Hata nje. Anasikia hii pesa iko kwa mfuko amoki. Kwa hivyo hataki nje ndio aishi okay. Ai, kuna watu wanatoka ushuhuda sababu ya venye kuko saa hiyo. Angalia ile pesa ambayo anapewa ama amekuwa nayo ikifika mahali ishe, alafu mzee ampei as usual. Lakini mzee alikuwa ameenda mahali huo akafanikiwa tu kupata pesa ina fulani na akabariki bibi nayo. Inapoenda aanze kuachua 200, 300, sasa unamuona pale church akiwa amewekewa mkono wake. Kiulizwa na mama mwenzake, mama fulani kwani nini shida? Ama baba fulani kwani kukoaje? Ha, hii church inataka kuikaa, nataka kuikaa na hekima. Nataka kuikaa na hekima.
Na hekima.
Wiki tatu kumekuwa kuzuri, alafu kaharibika tu mara moja, sababu huyo mtu hasomi neno.
Neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa kuwa na hekima na wakati wote tuwe na amani. Unajua amani ya kutokana na Yesu, hiyo amani kutoka Januari hadi Disemba haifediki. It is ever white. Amani ya Yesu ikuzunguke maishani uipate ya Yesu. Ndio akasema mkiwa nazo kaeni kama hamuna, na mkiwa hamuna kaeni kama mko na amani.
Mkono wako.
Haleluya.
Amen.
Ni jana nilisema hii church kuna watu wameinikuta hapa wakiwa yaani hata church nyingi unakuta mtu amekuja akawa mshirika akachini kimaisha, hata kifedha hayuko mzuri, alafu anakuja church kama hii kuangalia kama atasaidiwa. Mungu ataopen tu milango asaidiwe na atasaidiwa. Ni kanisa ni kazi ya kanisa kusaidia wasiojiweza. Lakini wengine unawasaidiaga ama wengine unaweza wapea 5,000 ama 10 aende akakule tu. Yaani maji church kama hii imeamua Mungu ametengeneza njia, unakuta mtu ameweza kusaidika na elfu kama 10 ama 5. Kwa hiyo mtu aanza kujua venye atauza meloni ama venye ataanza biashara fulani, kwake ni chapo daily. Rĩu andũ a buroti nĩ manya nĩ atonga, nĩ mahe eni. Na anamuuliza, hey, chachi yenu, hey, kutoka ikuje kuli kuzuri, eni. Kazi yetu ni ya Mungu inaangalia kwa watu kama sisi.
Amen.
Yeye anafanya mahesabu ya kuishi kuangaliwa. Kwani ni yeye tu maishani? Kuna watu wengine bado wanahitaji kushikiliwa. Alafu aina ya kiisha anangojea next month kama kutaenda hivyo ama next month hivyo. Akimaliza miezi 3 haangaliwi. Hii kanisa sadaka inabeba kwa yote na pastor. Haya, kuna watu sasa wanazurua kwa makanisa za wenyewe. Akienda kanisa fulani anakuta hakuendi venye anataka ama haangalii venye anataka. Haleluya.
Amen.
Na akiangaliwa kama ni wakotikia hapa anakuja mapema. Wewe nadhani ataishi hivyo. Kumbe ni ile kitu alipewa. Ikiisha idiishwe tena unamkuta pale nyuma kale ke. Kanisa ciake cia honoki refu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima katika wokovu usikae kwa wokovu sababu ya hiyo ama hiyo. Ukae kwa wokovu ni sababu unaelekea uzimani wa milele. Namba 2, usikie Jehova na usome neno, ndio hata utajiri upatane nayo ukiwa duniani.
Amen.
Mimi mmoja ambao nilikuja Nairobi na masadaki, maviatu fani fani, viatu sadaka. Na turusa ilikuwa, unajua zile turusa zilikuwa siku hizi zionagi sana, zile Masai pocket mnajua?
Mm.
Na sati moja ilikuwa imeandikwa Adidas na hapa nyuma. Yaani Bwana asifiwe.
Amen.
Na mpaka wa leo hata kuna wakati mmoja nilipataka pesa na ndugu fulani akanikuta akaniambia, Pastor Njoroge, hatulali bila nguo mpya leo. Nakumbuka kulikuwa kitu Saturday hivi. Ni Saturday ama ni Sunday, kitu kama hiyo. Akaniambia tumekuwa tukienda church na turusa moja.
Na by then kuna wakati nilikuwa na trouser moja ya black, ndio kazi, ndio kanisa, na kiatu moja nilinunuaga ilikuwa ya Rexini. Unajua Rexini inarukaga eh? Ilikuwa naishona na glue ama na super glue, mali imeraruka, imedugwa, ikiraruka ninashona. Ah, ndugu akaja akaniambia hatuishi hivi tena, na alikuta karibu zinasara ya jioni na nataka tuende sijui Gikomba. Kamuuliza inawezekana usiku? Twende twende twende. Ile pesa nilikuwa nayo yote nikamsikia, nikaelekea huko, tulifika usiku. Unajua sasa usiku mnasaidiwa sasa na stima. Ni trouser ziko hivyo, makoti iko hivyo. Mimi ni yule mzee ambaye nimeiweza kununua koti ya poa, sio koti. Unajua koti kama hii inakaukaka ukivua. Nilinunua koti sio ama ni ya mauzi. Hadi usiku. Koti mbili, yeye mbili, alafu trouser ndio zilikuwa pale. Trouser ni usiku. Kwa hivyo trouser ambaye ni trouser ya mama hujui usiku ni ya mama. Najua nilinunua trouser mbili. Trouser fulani, si unajua zile trouser zinakuwaga pale hapa chini ni pana hivi. Hapa inakuja inakuwa konde. Hapa. Alafu hapa kwa nini ai? Ni usiku kule tungejaribu kuvaa ama nini? Ni usiku tunaharakisha. Unajua sasa ukiwa na nguo mpya ukiingia kwa nyumba mara moja ni kujaribu hiyo nguo uone uko fit namna gani. Koti. Haya, trouser kujaribu kuivaa haibaliki. Na unajua mimi ni wale watu wa kucheka, niliamua tu kuanza kucheka.
Ai.
Na nilikuwa kitu na 4,000 nilifika kwa nyumba na kuburi peke yake.
Ui.
Alafu nikaanza kuona namba ya ule mwenye alikuwa amenipeleka hata ameanza kunipigia. Amefika kwa nyumba, amejaribu zake, ameanza kunipigia simu. Sasa hata yake already haiko usawa. Yaani inaitwa peropoto, inaitwa hiyo mama trouser. Ile inashikaka mtu hapa. Yaani trouser ya mwanamke makoti fulani hata niliwekaga hapo kwa clothing line. Ikaenda na mwenye aliona itamsaidia. Acha niwaambie watu wa Mungu, Jehova akiamua uvumilie utavumilia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapokupa dakika kama 10 uende mbele ya Mungu kaombe. Mujulize shida zako zote na haja zako zote.
Zote.
Muju kama hujalipa nyumba mwambie na kabla uombe nimekwambia usihi Jehova. Kumusia makusali ni kusema umwambie wema wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuambia kumwambia Mungu asante sababu uliumba mbingu na ulimwengu, nyota, jua na mwezi ni zako, mito inayotiririsha maji ni yako Jehova. Hiyo mambo yote unafaa kumwambia Mungu sababu aliiumba ndio tuwe tunahitaji mbele zake. Ukienda mbele ya Mungu kila sana mashida tu mara moja, sha mara moja. Ni kama mtu aingie kwako akuja kuambia mama fulani, hey, Mungu amenisaidia unipe 5,000 nitarejesha saa 8. Kataa. Hata hodi hakupiga kwako, hodi yenyewe hakupiga. Amekuja. Mama nini? Mama fulani. Nimesaidiwa na Mungu unipe 7,000. Na anajua ni chama fulani ulikula jana. Hiyo chama mama ni pesa fulani ulipewa jana. Wewe utampea. Mungu amenisaidia. Wewe umesaidiwa kupeana. Kwa sababu unaona Kenya watu wamekuwa wakuporwa, wengine kuhogwa, yaani wengine kunyang'anywa mambo zao. Hoi, sababu ya maharaka maharaka. Haleluya.
Amen.
Mambo ingine hata kama ni nchi ya nchi unataka kuenda, enda kwa magoti uulize Mungu, Jehova, ni wewe niende ama nikupenda kwangu tu? All those questions will give you an answer in heaven. Bwana asifiwe. Hiyo maswali yote ukienda kwa maombi, si Mungu atafanya kazi ya ajabu.
Amen.
Kwa hivyo tunapoenda kuomba si jioni ya leo, nini nataka umsihi Jehova wako dakika 10 hivi na umujulishe mambo yako yote.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni sababu kama Wakristiano tukizidi kujisumbua kama ulimwengu. Sasa hii ulimwengu nimesema hapa Kenya kwetu, ulimwengu saa hii hata unaongea vibaya. Ni na huku nje. Wakitukanana kwa mitandao, wakitukana rais, wakitukana huyo, wakitukana huyo. Jawabu sio kutukanana, jawabu sio kuteta. Sababu hata utukane Ruto, our rais today, atabaki tu rais mpaka jioni.
Mm.
Wewe unaona kama kuna matusi itatoa Ruto hapo?
Hapana.
Kuna matusi itatoa rais hapo?
Mm.
Kuna matusi itabadilisha ati deputy wa Kenya asikuwe Rigathi Gachagua, deputy president?
Mm.
Kwa hivyo mtu atukanane, aongee maovu nini, abadilishi kitu.
Jambo ni maombi. Tuwaombe mpaka wafikishe mahali watawezeshwa na Mungu. Na najua kwamba kupitia maombi yote itawezekana.
Itawezekana.
Haleluya. Muulize hiyo nipa kama kuna mahitaji amekuja nao hapa siku ya leo. Muulize hiyo swali. Hebu ulize hiyo nipa swali huyo umepakana na muulize kuna mahitaji anasikia na anayo mbele ya Mungu. Haleluya. Kuna mambo nasikia inakusumbua wewe. Kuna mahali nasikia hapa Mungu unahitaji aingilie. Bwana asifiwe. Unajua katika hii huduma ya dhati nimekuwa na watu fulani ya kwamba kuna watu nimeikuwa na wao ninajaribu kuwakuza inashindikana. Kuna watu dada, kuna watu hii Kenya ama katika huduma kama hizi, unaona mtu ni mtumishi pia, mtu ako na kazi ya Mungu ndani yake, najaribu kumuinua atoke level ya kuombewa, anakataa kabisa. Pastor, mimi ni mtu, mafuta yangu inanikubalisha kuinua watu ndio wanisaidie kazi, waache kuombewa tena, waanze kuombea. Bwana asifiwe. Ama hapa kuna mtu angetaka kuishi hospitali. Yeah? Hii wakati tunaelekea staki mpaka watu wanazurura kwa manabii hapa na pale, mpaka wengine ninakuta wanaingia mikononi mibaya ya manabii wabaya, makahaba, watu wanakunywa pombe, shida mingi. Why? Ni sababu walijipuuza, wakajidharau wenyewe. Sasa kazi yao ni kwenda kubegi maombi kila wakati. Niombewe. Shida gani? Nimeona panya mbili kwangu. Panya mbili unajua ni okay, panya mbili tatu zikiandamana zinanizunguka zunguka hapo. Hiyo si ni roho ya shida. Hiyo ni roho ya mtu wa Mungu kusimama na kuambia Mungu, roho ya shida huku na roho ya maskini nimeikataa kabisa.
Kabisa.
Unakuja hapa na ibada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uje hiyo nyumba anaopaka kiasi gani? Hebu uje hiyo nyumba na msalimie, unaomba muulize anaopaka kiasi gani? Kuna wakati unafikaka unaomba 1 hour mfululizo. Yeah? Dada, 1 hour. Yeah? Sasa ukisema hapana, ukijikuta maishani mwako wewe ni mtu wa kudanganyana, kudanganyana either na simu, kudanganyana, ukitumwa duka wewe unasema uga ni hii na sio hii, ni 10 umeiba. Ukikuta uko na roho ya kudanganyana, sasa hiyo ulimi yako unafaa ukuje church kama hii, upige magoti 10 hours. Ukishika ulimi hivi, sababu hiyo ulimi ndio itakupeleka motoni. Ayai. Hebu tuseme wewe ni mama na unahisi kupenda tumazetu wenyewe. Wewe ni mama lakini unasikia venye unaenda unasikia tu mtu wa zetu wenyewe ukituona unatutamani tamani. Unadhani hiyo roho itakufa ndani yako haraka? Hata ukifanya deliverance hapa, kuna kile tunafanyaga bado ukienda hapo unasikia ukimaliza siku mbili tatu unasikia ni kama unahisi tu vile vile. Ni kumaanisha mchungaji afanye kazi yake, asa kutia nguvu ndani yako, ni wakati wako sasa wewe kusimama katika na kumwambia shetani unisubui. Na mtu akijua kwa hivyo ni lazima amuomba.
Mwombaji.
Na sio kuomba tena hawa hii tunaomba hivi sababu hatutashinda church. Lazima tuwe na hekima, tunangojewa manyumbani. Lakini all the other days, wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni mwanabiashara, kuna mambo unaweza ona ikienda hivi na hivi, uamue kupiga azoi mambo ya kudanganyana, mambo ya ukahaba. Kuna mama anasikianga, kuna wamama anapiga ile mlango pasta na atabarikiwa. Bwana asifiwe. Kuna mama wanasikianga kama hajavaa skati. Hata wazee, kuna wazee wanaambiaga wa mama, mimi napendaga na wewe ukiwa na skati iko juu ya magoti na kakushika kabisa. Na mzee anaongea hivyo, yaani wewe mama fulani, mimi nafurahiaga wakati umevaa kaskati kamekushika na kafupi, sasa hiyo ndio naonaga nilioa. Huyo mzee ujue already anakuambia ile kwa seta. Utakubali? Si ndivyo mama wengine wananiambia, unajua Pastor Njoroge mzee ndiye anatakaga nikivaa hivi. Unajua wazee na wakati utakufa hata kusamehe. Ile umeenda kwa shetani ama kwa Mungu, kaburini pale ni mchanga haraka. Wachungaji wanasema wachungaji kweli mchanga, ulizeni. Wale wako karibu na mtu bibi yake, bwana yake. Usamehe yangu na after all watu wanakula githeri. Na wachungaji wanaambia ingieni pale wakule chapo za brown na masoda sasa hivi wamebeba hadi sadaka. Wewe ni umeenda. Ni ambapo umechagua muda mrefu.
As we go before God now, tunapoenda kwa maombi, Mungu ametuambia na tumjulishe shida zetu zote ama na amani ikae na watu wake. Nimekwambia amani ni mara nyingi. Amani, kuna amani inaletagwa na mali. Mali. Yaani kuna watu wakipata 10,000 watacheka usagae. Na chachi hukuja mapema. Na kuitiza ushuhuda hata kama hakuna nafasi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mpaka unajua mtu akiwa na pesa anaweza ongea Kiingereza na hajasoma. Mmejua hivyo? Ai. Wengine hapa hatujasoma, unadhani hapa wachungaji wangu wengi ati wamesoma venye unaweza fikiria. Lakini they can preach and talk English fluently. The time they have many money, money. Ile jana alia uja kwa bena pesa. Unajua Kiingereza ukianguka chini ukiwa ni mtu wa kuparalyze kidogo tu sababu ya mauzito, Kiingereza hupotea. Sasa inabidi Bwana Yesu asifiwe. Nini? Hata kuna mtu anaweza kuambia pale church Sunday, hata sikuwa nikuje leo, nilijiforce tu, toda kitu. Ile amani ilikuwa nayo iliisha dhambi sababu ile 2000 ilikuwa ameiona mzee ili na mzee hakumpea ingine Sunday asubuhi. So ndio majuke tondu wako kwa itanire. Na by the way, ngoja nikwambie, wakati kuna mashida, wakati uko mwisho, jiuliza Mungu shida za.
Zako.
Unajua church kama hiyo ukiamua kuambia watu wenye unapitia mauzito nini, Mungu atakuchapa finally. Mungu hataki utoe maushuhuda ya kushindwa. Anataka wakati uko nazo kaa kama huna. Wakati huna kaa kama uko na.
Uko nazo.
And you proceed. Amani ya Yesu ni ile amani ambaye uko nayo Januari hadi Disemba.
Ni fedha.
Kama sasa tunaongea mambo ya nchi yetu ya Kenya, mtu wa Mungu hafai kufeti na mtu wa Mungu hafai kulaani yule mwingine. Hapana, wewe omba Mungu. Sasa hivi kuna watu wanajenga ghorofa zao sasa tayari. Si kuna magari mapya Thika Road. Kama huna ni wewe huna, ulijiuliza Mungu huna atakupea. Lakini ukianza kusema hata sitaamua kumchagua tena, sitaamuka, sitaenda kutupa masaa yangu tena. Ni maandiko Methali 18:18, uchaguane. Kosa kuchaguana kiboko. Simama juu mahali ulipo na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui umekuwa na amani aina gani wewe? Sijui umekuwa na amani aina gani katikati yako na mzee, katikati yako na biashara, katikati yako na mambo yako na pale, sijui umekuwa na amani aina gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sijui umekuwa na hiyo amani. Sijui wewe unaombaka hadi wapi. Ila nataka nikupe dakika 10 za maombi. Kutoka next year nitafunza watu katika huduma mambo ya kuomba pia na lugha ya mbinguni. Haleluya. Najua kuna watu hii ulimwengu kazi yao ni kuenda tu mbele ya Mungu na Kikuyu yao, Kiingereza yao, Kiswahili, hiyo na ile na ile ingine. Watu walifika mahali wakasahau na heavenly language. Ukiona kanisa ukute afunzi kuomba na lugha ya mbinguni ndio dini. Dini, my friend, wewe na boma yako hakuna mahali mnaenda. Hiyo mnasikia? Yaani kama hutajazwa na Roho uanze kuomba na lugha ya mbinguni, hakuna mahali utafika. Lugha ya mbinguni inaombwa nao aje? Mama, inaombwa nao aje lugha ya mbinguni? Nani hapa anajua kuomba na ndimi? Hebu nione mkono juu. Mtu anaweza omba na ndimi, nione mkono juu. Unaona hiyo kitu? Uombe wengine mpaka wa access hiyo. 1 Corinthians 14 chapter 1 and 2. Okay, 1 Corinthians 14 verse 1 and 2 inasema kuomba na lugha ya mbinguni hiyo unafanya ukue mtu wa kuaccess mambo makuu.
Makubwa.
You utter mysteries before the Lord. Mysteries ni kusema mambo makubwa. Hata hizi kanisa unaona zikizidi kuwa kubwa, sio kitu kingine, ni kupendana na Roho wa Mungu, kuomba na hiyo lugha, roho ya mtu inakuwa kubwa, maisha ya mtu inapanuka. Haleluya. The moment roho wako chini, hata wewe lazima uwe chini. Akitaba juu, hata unazidi kuwa juu. Hivyo nataka uende mbele ya Mungu. Nimekupa dakika kadhaa, 10 hivi samba, uende mbele ya Mungu. Unaona hiyo shida umekuja nayo hapa siku ya leo? Mwambie Mungu, hii shida nimekuletea. Wewe ni muweza wayo? Mjulishe. Huyo mzee baba unataka kutorokea. Ile hiyo ni kama ako na mzee, mzee kama ako na bwana. Wao wazee mnataka kupotelea, hao wazee wasipotelee. Ukitapotelea, okay, njia njema ya kutusi Mungu ni kupotelea mzee.
Ukiona mama na bibi na bwana wakiachana, hiyo ndio njia njema ya kutukana Mungu. Ukisikia mtu anasema sitaki bwana tena, sitaki bibi tena, nataka mwingine, hiyo ndio njia njema ya mtu. Hiyo yani hiyo ndio kutukana Mungu sasa. Sasa hapo umemtukana vizuri. Na unataka sasa ukitukana Mungu utakuwa namna gani? Matusi inaanziaga pa. Ama hamjui watu mtusi Mungu? Watu mtusi na sio vyema kumtusi Jehova. Jehova maisha. Enda mbele yake sasa na utabarikiwa. Na uambie Mungu jambo na utabarikiwa sana. Waweza, mawaweza, mawaweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza mambo yote, mwaminifu, watosha, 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 watosha Mwokozi,
Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu.
watosha mambo yote, mwaminifu, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima,
Inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana
Bwana, inua Bwana moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, oh, inua Bwana, inua Bwana moyo wangu, moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana,
moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana daima, penda Bwana
penda Bwana daima, oh, penda Bwana, penda Bwana moyo wangu, moyo wangu, na Bwana moyo wangu daima, ogopa Bwana, ogopa Bwana daima, ogopa Bwana,
daima, penda Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima. Ogopa Bwana daima, ogopa Bwana
ogopa Bwana daima, oh, ogopa Bwana, ogopa Bwana moyo wangu, moyo wangu, ogopa Bwana moyo wangu daima, omba Bwana, omba Bwana daima, omba Bwana, omba Bwana daima, oh, omba Bwana, omba Bwana moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, lilia Bwana, lilia Bwana daima, lilia Bwana,
daima, ogopa Bwana moyo wangu, ogopa Bwana moyo wangu daima. Omba Bwana daima, omba Bwana daima, omba Bwana moyo wangu, omba Bwana moyo wangu daima. Lilia Bwana daima, lilia Bwana
lilia Bwana daima, oh, lilia Bwana, lilia Bwana moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu da.
daima, lilia Bwana moyo wangu, lilia Bwana moyo wangu daima.
Enda mbele ya Jehova dakika kadhaa, mwambie jambo, mshukuru Jehova, muinue na mjulishe mambo yote, ndiposa tunapoingia katika ibada ya siku ya leo, Mungu uonekane kwako, kwa nyumba kwako, kwa biashara kwako, kwa watoto, na uonekane kwa kila mahali.
Sababu kuna Mungu mbinguni. Jehova, wewe ni Mungu na unaweza yote.
Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa utukufu wako na kwa Roho wako Mtakatifu.
Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Matendo yako Mwokozi ni matendo ya ajabu. Uliumba mbingu, ukaumba ulimwengu Jehova.
Tunasema ni wewe Mungu na wewe ni kimbilio na wewe tegemeo Baba.
Jua, nyota na mwezi ni zako Bwana. Wewe ndiye uliumba milima na mabonde, wanyama walio porini na wengine manyumbani Jehova.
Asante kwa wema wako na utukufu wako na Roho wako Mtakatifu.
Wewe ndiye ambao uliumba miti yote Jehova, mandizi, miwa na maharagwe, ukaumba mpaka mahindi Jehova na mahindi Jehova, jile machungwa, madimu Jehova.
Asante kwa yale yote umetenda Baba yetu wa mbinguni. Sifa na shukrani zikurudie in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit of God.
Ni wewe uliumba vitu vyote tunaona hapa duniani. Pokea shukrani ni zako Mwokozi. Umekuwa nasi kutoka mwaka uanzie huwa 2023 Jehova Jireh, umetembea nasi mwaka mzima, umekuwa kimbilio kwetu, umekuwa tegemeo.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna hinya mũnene gũkĩra we Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna authority njega tiga we mwene hinya Ngai.
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mtakatifu Bwana.
Amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai.
Ninakuinua Jehova, ninakushukuru, hakuna kama wewe. Huu ni mchana mwema Jehova ambao umetupa, ni watu tukutane katika jina lako, mwaka ukienda kuisha Jehova.
Twakwambararia na twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Na nĩwe Ngai ũtũhete kĩrĩa gĩothe kĩa mũhuro wa riũa Ngai.
Angalia, tumekuwa na mwaka mwema, tumekuwa na mwaka wa ajabu, umetulinda, umetupa uhai, umetupa pumzi Jehova, umetupa chakula, umetupa kitu ya kukula, umetupa kitu ya kunywa Jehova, umetupa mavazi Jehova Jireh, umetupa mambo mazuri, umetuinua maishani, umetushikilia huduma uliotupa Jehova bado umeshikilia.
Amũkĩra ngumo na ũgoci Baba mwega mũthingu Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩũrauririe mbura Ngai, na ĩgatuĩka ya kĩrathimo Ithe witũ ũrĩ igũrũ Ngai. Na mbere na gũtũrathima na gũtũihũria na Roho waku mũtheru Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũneana guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo Ngai.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Thengiũ Baba nĩ tondũ Mwathani mĩmera nĩ ĩratuĩkire ya kũmera Baba mwega mũthingu Ngai.
Pokea shukrani ni zako Jehova. Tumekuona katika watoto mwaka mzima, tumekuona katika mabwana zetu, tumekuona katika mabibi zetu, tumekuona kwa biashara, tumekuona kwa nchi Jehova, tumekuona kona nyingi zaidi ya mambo yote.
Mwathani kahinda-inĩ gaka tũtirĩ na ng'aragu ĩrĩa tũrarĩ nayo Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai. Amũkĩra wĩke ũndũ mũnene na wa magegania Ngai.
Uri baganda, tumeona ukiponya, tumeona ukiinua, tumeona ukifanya deliverance.
Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai.
Tumekuita hapa mara nyingi na ya leo kama ya leo Jehova, zote zimepita Jehova Jireh, zote umetuweza kuwa katika hii makao.
Harũrũka wĩke ũndũ mũnene na wa magegania Ngai. Nĩ twakũhoya Mwathani mbura ya kĩrathimo Ngai.
Tumekuita mara nyingi, haujai tunyamazia.
Thengiũ Baba, thengiũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ ũndũ wa tha ciaku theru Ngai.
Umekuwa Mungu mwema. Pokea shukrani zangu kama mtumishi Njoroge, Reverend Jehova Joel Shina, natangaza baraka Jehova Jireh, na kuinua Bwana, nakushukuru, nasema ni asante.
Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona gĩtheru Ngai. Thengiũ nĩ tondũ mĩgũnda itũ ĩna mĩmera Baba Ngai.
Wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu.
Baba nĩ ĩrabatarania Mwathani gũkorwo ĩgĩkũra Ithe witũ ũrĩ igũrũ Ngai.
Hii ni horo ambayo ulituleta hapa. Tulipokuwa tunakuja hapa Jehova, palikuwa padogo sana, palikuwa padogo, ukasema utatupanua, utatuinua, na ukaanza kufanya hivyo hadi tumefika.
Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ĩgũkũra Ngai. Thengiũ mboco nĩ ithiĩte gũkorwo cigĩkũra Baba mwega mũthingu Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona gĩtheru Ngai.
Umetubariki, umetuinua, umetupanua. Pokea shukrani zangu, pokea shukrani zangu.
Twakwambararia na twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai.
Na mimi kama mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Jehova na ninakuinua Mwokozi.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwana na Roho Mũtheru Ngai. Rathima ndungata ciaku na ciana ciaku Baba mwega mũthingu Ngai.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova waweza, Jehova waweza, pokea shukrani zangu.
Thengiũ nĩ gũkũria ndungata ciaku kĩgongona gĩtheru Ngai.
Wewe ni Mungu mkuu Jehova. Tumekuita hapa watu wakuwa na mashida nyingi, wakuwa na mahitaji mengi.
O ta ũrĩa wataũrĩte Musa Mwathani kĩgongona gĩtheru Ngai.
Hapa umeileta mpaka viwete Jehova, watu walio na mawheelchair, watu walio na maokistite Jehova, watu ambao walikuwa wanakunywa madawa, wengine mpaka ya 35,000 per month, wengine walikuwa na shida wafanye nini, ukawaleta Jordan, walipotiwa kawa wakapona.
Nehemia Baba mwega mũthingu Ngai. Ayubu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna power nene gũkĩra we Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna authority njega tiga we mwene hinya Ngai.
Na kushukuru Jehova, pokea shukrani. Nasi kama leo nasema ni asante.
Twakwambararia na twagũtĩĩa twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai.
Uribaganda Thursday nasema ni asante.
Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Thursday Ngai.
Jehova, pokea shukrani zangu, pokea shukrani zangu. Oh Jehova waweza, isiyowezekana binadamu.
Twaneana guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo Ngai.
Wewe Jehova ni mkuu, wewe Jehova ni wa ajabu.
Twamaneana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai.
Wewe unaweza, wewe unaweza.
Nĩ kũrĩ maingĩra Mwathani ngoro ciao ciritũhĩte Ngai.
Wewe ni mkuu Bwana, wewe wastahili kuinuliwa.
Nĩ tũĩ Baba nĩ ũgũka gũciĩka wega na gũciarahũra kĩgongona gĩtheru Ngai.
Oh, na kupewa sifa na kuabudu Jehova na kuinua. Nasema wastahili mchana wa leo.
Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa tha ciaku theru Ngai.
Pokea shukrani zangu Jehova, pokea shukrani zangu Bwana, ni sababu wewe ni Mungu wa ajabu, ni sababu wewe ni Mungu mkuu, kimbilio Mwokozi na tegemeo.
Ũtugi waku na ũtana ũroimana kũrĩ we Ngai. Twagũthaitha na twagũtĩĩa na twakwĩra wĩ Ebeneza Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwana na Roho Mũtheru Ngai.
Rima shikiri buzaya, rima zakara bugandiri bagandu, rima zikari mazukundurubuzaya, rima zakarabuzikandarabaganda.
Gũtirĩ ũngĩ wĩna power nene gũkĩra we Ngai. Gũtirĩ ũngĩ wĩna authority njega tiga we mwene hinya Ngai. Wĩ thengiũ Baba, thengiũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ Ngai. Nĩ kũrĩ na arwaru marĩ Mwathani itanda-inĩ Ngai.
Waweza Jehova, isiyowezekana na binadamu waweza.
Angĩ me mĩciĩ yao kĩgongona gĩtheru Ngai.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Waririkana Mwathani kaũndũ kamwe tu managwĩkĩra Baba mwega mũthingu Ngai.
Pokea shukrani zangu mchana wa leo. Rima shikiri buzaya, rima zakarabuzikarabundu, rama shakarabuzikandaraba.
Na nĩguo tuĩke wa kũmaririkana na kũmahonia Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũtheru Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa hinya waku mũtheru Ngai.
Sababu wewe ni Mungu, sababu wewe ni mwaminifu.
Tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God.
Bwana,
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
penda Bwana,
Asante kwa utukufu wako na Roho wako Mtakatifu.
penda Bwana daima.
Ubarikiwe Bwana mikononi Asante
Oh, penda Bwana, penda Bwana, Yehova moyo wangu, na Bwana moyo wangu daima.
katika kwa ajili ya jina lako Mwana na Roho Mtakatifu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God. In Jesus' name.
Heshimu Bwana, heshimu Bwana,
Bwana daima,
heshimu Bwana,
heshimu Bwana
heshimu Bwana daima.
daima,
Oh, heshimu Bwana,
heshimu Bwana Hata siku ya leo Baba, tunajua utakumbuka Mungu wa Israeli. Wewe ulisikia kilio cha mtoto Mungu mwema, wakati alikuwa analia Mungu mwema, baba yake Baba alikuwa amefika mwisho Jehova, alikuwa ametafuta maji lakini ilikuwa imekosa Baba, lakini Baba ulifanya kisima ionekane na yule mtoto akapata maji ya kunywa Jehova. Tunajua hata saa hii Baba kuna wengine wanalia Baba kwa ajili ya maisha yao Jehova Jire, wamefika mwisho Mungu mwema, lakini kwa uwezo wako Baba yangu utawapea chakula na ya kunywa Jehova Jire, kwa kuwa unatuambiaga Mungu wa Israeli, wewe ndio unajua.